Including Kitengela. We saw some ugly scenes in Kitengela, and Suleiman Yeri is there. Suleiman, good afternoon. Have things settled in Kitengela?
Good afternoon indeed, Grace Nganga. We are coming live from Kitengela. As you can see, things are relatively calm here. And if you can allow me to speak in Kiswahili, ni kwamba mambo yametulia kidogo katika eneo hili la Kitengela, lakini hali hii imeweza kufanikiwa kivipi? Maafisa wa polisi wamelazimika kurusha vitoza machozi kwa waandamanaji na kuhakikisha kwamba wanawarudisha katika vichochoro na katika vijiji vyao vya ndani, kwa sababu hawajawaruhusu kwa takriban saa 4 zilizopita kufika kwenye barabara hii ya Namanga. Barabara hii ya Namanga ni barabara ambayo ina shughuli nyingi sana, na hadi kufikia sasa zile gari za umma ambazo hutoka eneo la Namanga kuelekea jijini Nairobi kupeleka wateja ama vile vile mizigo ya vyakula kutoka maeneo ya Namanga kuelekea Nairobi hayajaweza kupita leo hii, kumaanisha kwamba biashara katika eneo hili la Kitengela na pia jijini Nairobi imeweza kukwamishwa kwa muda, kwa sababu hakuja kuwa na uwezo wa magari haya ambao ni ya vyakula, rasilimali tofauti, bidhaa za sokoni hazijaweza kutolewa. Wenyeji hapa pia wakilalamika kwamba pia mifugo ambao huchinjwa hapa kwa muda mrefu haijachinjwa kwa sababu ya maandamano haya ambayo yanafanyika kwa sasa hivi. Nikikufahamisha kwamba mji huu wa Kitengela umekuwa ukishuhudia maandamano ya mara kwa mara kwa muda mrefu sana, lakini leo hii tumeona kwamba maafisa wa polisi wamekuja na mkakati tofauti. Mkakati ambao wameamua kuutumia hapa ni kuhakikisha kwamba waandamanaji hawa hawatafika kwenye barabara hizi za Kitengela ama barabara hii ya Namanga kuelekea Nairobi ama kuelekea Kajiado. Ili katika kufanikisha hilo, yoyote anayefika kwenye barabara hii basi amekuwa akifurushwa ama akiambiwa arudi alikotoka, na kama anaelekea kwake basi anaambiwa kwamba ahakikishe anaelekea kwake kwa haraka iwezekanavyo. Na katika kila kichochoro ambacho kinaingia katika kila barabara hii, ni barabara moja ambayo inaelekea prison. Hapo kuna maafisa wa polisi ambao wamekita kambi hapo, ambao ni maafisa wa polisi kutoka vikosi tofauti ambao wametumwa hapa katika eneo hili la Namanga. Tumeona maafisa wa magereza, maafisa wale wa utawala na maafisa wa polisi wa kawaida, wote wakiwa wako hapa kuhakikisha kwamba hivi vichochoro ambavyo vimekuwa vikishuhudia wakazi ama waandamanaji wanaokuja barabarani kutaka kuleta fujo wameondolewa. Awali tuliona kwamba walikuwa hapa wakaweka mawe kwenye barabara, wakaanza kuteketeza magurudumu, wakafunga barabara, lakini baadaye maafisa wa polisi waliamua kuwatimua na kuwafurusha kutoka kwenye barabara hii na kuwaregesha ndani huko. Na tumeona pia magari mawili hapa ya maji yale ambayo ni yenye moshi ama yenye nini kali ile ambayo yanawasha mwili, pia yamekuwa yakitumika yakitoa maji ya manjano hapa kuhakikisha kwamba yoyote ambaye anafika hapa basi anamwagiwa maji yale. Lakini kufikia sasa hivi hakuna kuu ambalo limefanyika, ile ni kwamba maafisa wa polisi wamedumisha doria hapa katika eneo hili kuhakikisha kwamba maandamano hayajafanyika. Manake nikurudisha katika siku za nyuma ni kwamba eneo hili la Kitengela limekuwa likishuhudia maandamano ambayo yamekuwa na vurugu tele, maandamano ambayo yamekuwa yakisababisha vurugu, yakisababisha uharibifu. Moja ya duka ambalo liko upande wangu huu wa kulia ni moja ya duka ambalo lilikuwa likiathiriwa sana, wakazi ambao waandamanaji wakilivamia, wakipora duka hilo, lakini leo hilo hadi kufikia sasa duka hili angalau halijafanyikiwa chochote, liko sawa, liko salama, lakini kile kilichopo hapa ni kwamba duka hili leo liko sawa, lakini kando ya kwamba liko sawa, hakuna biashara yoyote ambayo inafanyika kwa sasa hivi. Huyu ni mmoja ya maaskari ambao yuko hapa akifanyiwa matibabu ya haraka baada ya kuumia. Manake maafisa hawa kutoka kituo hiki cha Red Cross wamekuwa wakiwasaidia vijana wowote ambao wamekuwa wakiumia, wakiwafanyia kupatia matibabu ya haraka katika eneo hili. Sasa hivi huyu ni mmoja wa vijana hao ambao wameumia na akiwa anapokea matibabu. Lakini nikufahamishe kwamba maafisa wa polisi hapa, Grace, ni wengi na wamehakikisha kwamba usalama umeimarishwa na hakuna yoyote ambaye anakuja barabarani kusababisha vurugu kwa sasa hivi. Nirudishe kwako Grace.
And nashukuru sana Suleiman Yeri, just bringing us up to speed on what is happening in Kitengela. Earlier on, things were not, there were ugly scenes there, but now things are relatively calm as he has reported. Of course, we'll be joining him much later. We now want to cross over.